Wameona mchana tuko makini sana, sasa wameambizisha tabia ya usiku ya kuja kuonea wakulima na kuwatia hasara namna hii. Hili ni tatizo la kiusalama. Tukiliachia namna hii, maana yake tunakwenda kupeleka njaa. Peleka waendesha mashtaka, si mnao kule?
Wapo, wapo.
Wapeleke ombi maalum mahakamani la kutaifisha mifugo, sababu linawezekana. Kama yao wao wanatufanyia hivi, maanake lazima na sisi tumpelekee hakimu ombi maalum la kutaifisha mifugo yote inayotembea usiku na kukutwa kwenye mashamba ya wakulima. Ni kutaifishwa, hakuna msamaha, kwa sababu hana tofauti na muuaji huyu. Na mfano uwe huyu. Ombi hilo nilisikia limesha kwenda huko na likatekelezwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, kuhakikisha mnadhibiti hali hii. Yoyote anayekutwa anatembea usiku na mifugo yake analisha, huyo hakuna msamaha, ni kutaifisha mifugo yake. Pelekeni maombi hayo na yanawezekana. Maana mkiwaambia faini watalipa, watarudia tena. Sijui tumeelewana? Watalipa la kwanza. La pili, huyo ameshakutwa na tukio, pelekeni ombi lingine mahakamani. Pamoja na sheria zinaendelea, lakini wale wote ambao wanafanya matukio namna hii wawekeni ile zuio. Wapo wanajulikana hawa. Badilisheni na nyie mbinu za kuwapeleka mahakamani ili tuweze kuokoa wakulima, kwa sababu haya ni matukio ya makusudi.
Sawa, kwa majina naitwa Mikaeli Silvester, naishi katika hili tuta, ndipo na bibi yangu hapa, mamangu, ambaye usiku wa kuamkia leo, yani saa 7 za usiku, tukashangaa kelele huku. Kuna mzee anaitwa mzee nani? Mzee Morisi akawa akituita huku, jamani, ng'ombe zinaharibu mahindi, ng'ombe zinaharibu mahindi. Sisi baada ya kutoka tukashangaa humo kote ng'ombe tupu, eneo letu hilo lenyewe lote lina mahindi, lakini ng'ombe zimejaa, yani zizi zima lipouma. Sasa si kutoka humo, zile ng'ombe zikawa zimeinuka hivi, zinakimbia, zimevuka huko. Sasa tumezikimbiza, kwa bahati mbaya hatujaweza kujua zimeelekea wapi, lakini zile ng'ombe zilikuwa ni nyingi nyingi, yani zinaharibu hazina mwenyewe. Sasa tunaomba labda msaada wenu, kwa kuwa wafugaji na wakulima, nafikiri ikitokea kama tungefuata sheria za mikononi, sijui kingetokea kitu gani.
Hapa usiku wa jana majira saa 8 nimepigiwa simu kwamba shamba kumeingia ng'ombe na wanakula katika shamba lenu. Sisi tukatoka bai asubuhi kuja na ushirikiano na hao maskari ambao waliokamata ng'ombe wapeleka katika ofisi ya WAKUDA. Sasa kwa hali hii tunavyoiona, mwaka wenyewe ni mgumu, mavuno sio mazuri. Hapo hapo wafugaji nao wanatuletea balaa lingine. Sasa sijui, hatuelewi serikali itatusaidia vipi. Kwa hiyo sisi ombi letu tunataka serikali.
Sheria ya umwagiliaji kwamba mifugo ikiharibu miundombinu vile vile kavunja sheria, lakini na sisi sheria ya kwetu kwa maana ya sharti yetu au katiba yetu inazuia kwamba hili eneo ni la kilimo, haihitajiki mifugo ya aina yoyote kuingia huko, kwa sababu kuna miundombinu iliyotengenezwa kwa gharama kubwa. Kuna mifereji hapo, unaona tu ili tuta, lakini kuna mfereji ukiambiwa huu ulivyoharibika, gharama ya kuutengeneza utashangaa. Na mkulima ili avune lazima miundombinu yote iwe sawa sawa ya kuingiza maji, na wanapohitaji treatment nyingine wanatoa, wanapunguza maji, miundombinu kila upande iwe sawa sawa, na hiyo ndio inayoharibiwa. Na hii ukijani huu ndio unaovutia mifugo, na haya maeneo yote katika hiki kijiji hakuna sehemu ya wafugaji, wanakuja tu kuvunja sheria. Kwa hiyo na sisi tunahitaji serikali itusaidie, na tunamshukuru sana mkuu wa wilaya kwa maagizo aliyoyatoa na kama tamko la serikali na sisi tunaahidi kutoa ushirikiano mzuri tu kwamba tunahitaji kuwa na amani. Kwa hiyo hao wanaovunja sheria basi watachukuliwa.
Ng'ombe 20 wametoka usiku wameelekea huku maeneo ya maplotini, wamebomoa zizi, wakaja wakaingia huku kwenye mazingira ya mashamba huku. Kwa hiyo ndio hivyo, ila tulivyokuja sijui kuna tathmini ya kuja kuangalia shamba. Mimi kama mimi bado sijaona sehemu ng'ombe ameingia. Mimi ndo nipo hapa sijaona bado sehemu ng'ombe ameingia. Labda hapa nioneshwe, maana hapa mimi kuanzia hapa nije sijaona sehemu ng'ombe ameingia. Ndio hapa nipo sijaona, hapa nashangaa tu sioni.
Sasa ilikuwaje wewe?
Mimi na ng'ombe zangu mimi zinakaa huko, hili ndo mfereji, sijui ng'ombe ametoka ameingilia wapi. Mfereji ndo huu hapa kote mpaka kule mwisho. Sasa ng'ombe hao sijui wameingilia wapi.